Kuja Mbulu, inakwenda Haydom, inakwenda Kidarafa, inakwenda Sibiti, inakwenda Mwanuzi, Lalago hadi ilikuwa imepangwa kwenye ule mpango wa EPC plus F. Ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Arusha kwa maana ya Karatu, Manyara, inatembea katika wilaya hii yote ya Mbulu, lakini Singida pale inapita mpaka Sibiti, halafu inakwenda Simiyu hadi Maswa, kilomita 339. Serikali ilichoamua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuto kukamilisha ule mpango wa EPC plus F ni kuijenga kwa awamu. Na tunapoongea hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kilomita 25 ambazo ulipoanza kukanyaga hiyo lami ndio tunaanzia hapo kwenda Mbulu kilomita 25, lakini kule nyuma kuna eneo linaitwa Nkamo hadi Lalago kilomita 65 ambazo pia tushapata mkandarasi, tunasubiri tu malipo ya awali ili aweze kulipwa. Lakini mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri hii barabara umeisikia, unaielewa sana, hasa kipindi ulipokuwa waziri wa fedha. Mpango ni kuijenga yote. Maelekezo ambayo umetupa tukamilishe hii barabara. Barabara hii imesuasua kutokana na ukweli kwamba kulikuwa na miradi mingi sana ya kitaifa, na mmetuambia tuhakikishe cha kwanza hii miradi ambayo ilichelewa ama inasuasua tunaikamilisha, na huu ukiwa ni moja ya hiyo miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tusimamishe mambo mengine yote, miradi iliyoanza tuikamilishe, alafu tuanze ile mipya. Kwa hiyo moja ya mradi huu ni Mbulu Garbabi, alafu Labai, Haydom na ule wa kule Simiyu. Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu tuna kilomita 25, tuko asilimia 42. Mkandarasi pamoja na malipo ya awali ameshalipwa bilioni 12, japo kuna malipo ambayo tunaendelea kumkamilisha ili aweze kuendelea na kazi. Lakini kwa maana ya mobilization, kukusanya vifaa karibu vyote vipo, watumishi karibu wote wapo, na majengo unayoyaona pale ni majengo yale ya mhandisi mshauri ambayo baadaye Wanambulu pengine watakuja kuomba wayatumie vipi, lakini pia kambi ya mkandarasi imeshakamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa upite uone umeanza, kwa hiyo tunakukaribisha. Kama kuna lolote unataka kuongea na wananchi, karibu. Lakini naamini wakati unapita kutoka hapa kwenda Mbulu mjini ambako utafanya mkutano pia utakuwa unaendelea kuikagua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Asante sana. Hakika mmeona namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kazi nzuri ambazo zinafanya na inaifanya kuhakikisha kwamba Tanzania inafunguka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulipo sio mbali na sehemu ya mkutano wa hadhara, tunakuomba uridhie tuweze kuelekea huko baada ya kupokea taarifa hii, lakini tupo tayari kwa maelekezo kama kuna lolote.
Asante. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, nimeiona barabara, nadhani tuongeze kasi kama ambavyo umesema, kuna kazi hapa na kuna kazi kule Mbulu. Tuongeze kasi. Tulishaongea na waziri wa fedha kuhakikisha mtiririko wa certificate zile, na hiyo kazi imeshafanyika ikamilike kwa wakati ili barabara iweze kwa wakati na kufungua nchi. Na ndugu zangu, labda na ratiba ya kukagua na baadaye mkutano. Saita leo daraja hii. Asante sana. Haya, karibu Mheshimiwa Mbunge.
Mbulu vijijini safi. Naomba tumpungie Mheshimiwa mgeni wetu Waziri Mkuu Dr. Lameck Nchemba, mpigeni makofi ya kutosha na mashangilio. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Lameck Nchemba, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu vijijini pamoja na viongozi ulioambatana nao, naomba nichukue nafasi hii kukaribisha tena Mbulu vijijini, hasa katika kata hii ya Maskaroda ambapo barabara ya lami ya kilomita 25 inajengwa kati ya Magarbabi kwenda Mbulu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uteuzi wako, lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa upendo ambao Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini. Kwanza kutupa barabara hii ambayo inajengwa kutoka Karatu kupita Mbulu hapa Garbabi kwenda Dongobesh, Haydom, Sibiti, Lalago, lakini pia kuja Singida. Hakika barabara hii itakwenda kufungua wilaya ya Mbulu ambayo wananchi wake wanajishughulisha na kilimo na mifugo na ufugaji, lakini vile vile wanajishughulisha na biashara mbalimbali. Kwa kiujumla tunakushukuru sana na tunaomba ufikishe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa jinsi ambavyo wametupa barabara hii. Kikubwa tunaomba sana serikali iweze kutoa fedha kukamilisha barabara hii ili shughuli za kiuchumi ambazo zimenuiwa kuweza kufungua jimbo hili ziweze kufanyika na wananchi waweze kufurahia matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Pamoja na barabara hii tunajua bado kuna kipande cha kilomita 35 kati ya Garbabi Dongobesh kwenda Labai ambayo bado hatujasaini mkataba. Tutashukuru sana ikiwa serikali itaweza kuridhia tukaweza kuingia kwenye mpango ili tuweze kukamilisha kipande hiki na shughuli za uchumi ziweze kuendelea. Tunakushukuru sana kwa upekee. Lakini hapa ulipo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna shule ya sekondari ya Askofu Hando ambaye ndio miongoni mwa maaskofu ambao walifanya kazi kubwa sana wa Katoliki katika jimbo hili. Shule hii imenuiwa kuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6. Tunashukuru serikali ya Samia imetujengea hostel, lakini pia na majengo haya tunayoomba mkazi itakapokamilika yaweze kutumika kwa ajili ya sekondari hii ili waendelee wananchi wapate huduma bora za elimu. Shukrani sana kwa huduma za maji, shukrani pia kwa shule za sekondari, shukrani kwa vituo vya afya na zahanati. Karibu sana Mbulu Vijijini na tunakushukuru sana. Songe la Zigzag na Aslowale Badischoda. Hizo ni maneno ya shukrani ambayo tunaweza kusema kwako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na asalamu. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru na naibu waziri yuko pembeni yako ameshapokea hilo, lakini nadhani tutalijadili zaidi mradi ukishakamilika, kwa sababu ukikamilika hapa tunaanza hapa panapofuatia, si ndio hapa katikati ambapo Garbabi na Labai ili ziunganishe na Haydom. Sawa. Kwa hiyo tumeipokea. Mimi niwashukuru basi, tuwatakie kila laheri. Ngoja tuendelee na ukaguzi na baadaye tuwe na mkutano wa hadhara. Asanteni sana.